Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize amekuwa akifanya tour huko Marekani. Tunafahamu kwamba alikuwa na tour yake inaitwa Single Boy Tour, ambayo hii tour bwana alikuwa anatakiwa afanye sehemu tofauti tofauti, na moja kwa moja tour hii bwana ilitakiwa ianze kwanza Marekani. Baada ya Marekani alitakiwa aende Canada, Australia, aende Australia and then Canada. Baada ya hapo anazunguka Europe kidogo and then anarudi Africa. So ratiba ilitoka na Harmonize bwana akaonyesha ratiba yake jinsi ilivyo kwa tour ambayo anatakiwa kufanya katika sehemu hizo tofauti tofauti ambazo tulikuwa tunazizungumza, na ilikuwa ni moja kati ya ratiba yake ilikuwa iko very hectic kwa kiasi kwamba huyu jamaa ilitakiwa ni akimaliza sehemu zote hizo ni kwamba hapa Tanzania ilikuwa anatakiwa arudi mnamo mwezi Agosti. Unaona? Mwezi wa 8, ukizingatia kwamba ameondoka tokea mwezi uliopita, anatakiwa arudi hapa Bongo mnamo Agosti. Yaani anatakiwa afanye show, na hizi show ambazo tayari ameshazifanya by the way ni tokea Aprili 29 Phoenix, Arizona. Alafu mwezi Mei ilikuwa ni Indiana and then Seattle, Washington, Los Angeles, hiyo ilikuwa ni tarehe 19 tayari mpaka hapo. Tarehe 26 Mei ilikuwa ni Dallas, Texas, tarehe 27 ilikuwa ni Busi na tarehe 28 ilikuwa ni Minneapolis huko Marekani. Baada ya hapo ni kwamba ilikuwa ni Juni 9 alikuwa na show Sydney, alafu Juni 10 alikuwa na show Adelaide, Julai ni Europe, August, alafu Juni 11 ilikuwa ni Perth, Juni 16 ilikuwa ni Melbourne and then Agosti ndo atakiwa arudi sasa Africa. Sasa ratiba ya Harmonize kwa show ambazo atakiwa azifanye upande wa Africa sasa, maana usije ukafikiria kwamba Africa maana yake ndo anarudi Tanzania kuchill na kuendelea na business nyingine. Hapana, ni kwamba Harmonize akirudi Africa bwana, sio kwamba eti anarudi Tanzania moja kwa moja kuja kutulia na kuendelea na mambo mengine. Hapana, ni kwamba jamaa ana miji mingi sana. Hii ndio hapa ndo tunaona manufaa ya kutoa ngoma ambazo zina hit worldwide. Huyu jamaa bwana ameshamalizana na Marekani, anaenda Australia and then anapiga Europe, Canada and then anakuja Africa pia vile vile, bado tena ana kibarua cha kuperform katika sehemu kadhaa, na sio sehemu kadhaa bwana, hii itakuwa ni sehemu nyingi sana. Hii atapiga kuanzia Agosti mpaka Septemba, naelewa. Na Single Boy African Tour hii ameanza kuitangaza kabisa sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story Konde Boy ameshaanza kutangaza kwamba anatakiwa kufanya Single Boy Tour kwa upande wa Africa, ambapo hii bwana itaanza Septemba na ataanza na Nigeria, Sierra Leone, Gambia, Liberia, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Ethiopia, Zimbabwe, Zambia, South Sudan na Dar es Salaam, Tanzania. Umeona? So hivyo ndivyo hali itakavyokuwa. Kwa hiyo jamaa ana perform katika sehemu kadhaa, sehemu nyingi tu hapa Africa. Kwa hiyo ukianza na Nigeria, Sierra Leone, Gambia, Liberia, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Ethiopia, Zimbabwe. Mpaka hapo ni 10. Alafu 10 South Sudan inakuwa 11 na Tanzania 12. Kwa hiyo jamaa ana sehemu za kwenda kuperform sehemu 12. Huyo ni Harmonize na hiyo inaitwa Single Boy African Tour ambayo ataifanya mnamo mwezi Septemba. Hii itakuwa ni mwezi wa 9 sasa. Umeona, kutokana na ratiba sehemu mambo yamekuwa ni mengi, show ni nyingi kiasi kwamba ilitakiwa afanye hii African Tour ilitakiwa iwe mwezi Agosti, lakini imebidi waipush back mpaka mwezi Septemba. Na ndio maana nakwambia kwamba hizi sehemu zote ambazo anaenda kuperform Harmonize ni sehemu ambazo hii ngoma ya Single Again, kwa mfano kama Africa, hii ngoma ya Single Again ukienda kuangalia chati za Shazam au za Apple Music utakuta kwamba hii ngoma ina trend hata sasa hivi bado. Umeona? Yaani hii ngoma ya Single Again katika hizi sehemu ambazo amezitaja ni kwamba bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize bwana, hapa tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu bwana, tokea alipotoa tu ile Single Again mwezi Februari ni kwamba imemsaidia sana. Yaani hii ngoma bwana imemsaidia sana kwa sababu ni ngoma ambayo imetrend kupitiliza na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Hii ndo ngoma ambayo Harmonize anaweza akatamba nayo mpaka mwakani. Usipoangalia vizuri, hii ngoma anaweza Mnyamwezi akarol nayo mpaka mwakani, kutokana na kwamba hii ngoma kwa kawaida huwaga watu wanatoaga ngoma alafu baada ya mwezi hivi huwaga zinapotea, tunazisahau, yani hatuzifagilii sana, tunaendelea na mambo mengine au tunasubiria ngoma nyingine ambayo anatoa. Lakini Harmonize kila akijaribu kutoa ngoma nyingine inafunikwa bado na hii Single Again, kwa sababu hebu angalia, Harmonize ametoa ngoma takriban 3 baada ya Single Again, lakini bado Single Again inafanya vizuri, na yeye mwenyewe hilo swala analifahamu, na ndio maana hata hii tour yake ya hii World Tour yake ameipa jina hilo hilo la Single Boy World Tour. Umeona? Kwa kutokana na kwamba Single Again ndio inayombeba zaidi kwa sasa hivi Harmonize. Kwa sababu Harmonize ametoa ngoma inaitwa Namficha. Lakini ametoa ngoma inaitwa Please Say Yes, ametoa ngoma ya Zanzibar. Namficha alifanya na DJ Jose. Ilikuwa ni ngoma ya DJ Jose, lakini Harmonize ndo aliiown kutokana na yeye ndo msanii mule ndani. The same thing applies pia kwa DJ World 7 Worldwide, ambapo yeye walitoa ngoma inaitwa Say Yes. Umeona? Alafu sasa ukija tena kwenye upande mwingine huku unakuja kugundua kwamba hii ngoma ya Zanzibar ni ngoma yake mwenyewe Harmonize ameshirikiana na Bruce Melodies, na yeye mwenyewe alikuwa anadhania kwamba hii ndio itakuwa the next hit song, lakini haikuwa hivyo. Mpaka sasa hivi of course Zanzibar inafanya vizuri, lakini haijafikia mafanikio ya Single Again. Kwa mpaka sasa hivi bado Single Again inafanya poa sana kutoka kwa Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana? So hapa ngoja tucheki baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue, tuangalie pia na comment za wadau mbili tatu kuhusiana na tour ambayo Harmonize ameitangaza. Harmonize baada ya kuandika hivyo ameandika kwamba bwana, check with Choppa, Jembe, DJ Storm, we are trying to tour around Africa on God inshallah, amen. Amesema kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye pia anataka kulinki na uongozi wa Harmonize katika sehemu nyingine tofauti tofauti, basi awacheki wakina Jembe, Choppa na DJ Storm ambao ndo mapromota. DJ Storm ni promoter, Jembe na Choppa ni mameneja wake kwa ajili ya kulink. Kwa hiyo hapa inawezekana hii list ikawa updated kutokana na kwamba kuna baadhi ya maeneo wanaweza wakafanya mazungumzo na Harmonize wakataka pia aende kuperform nchini kwao. Kwa which means kwamba hii list inaweza ikaongezeka anytime soon. So atazidi kutu update na sisi pia tutazidi kukupa wewe pia update kuhusiana na plani za Harmonize kwa mwaka huu. Bwana, mambo ni mazito. Okay, kuna mtu amesema bwana, kuna mtu hapa amepost amesema kazi zinaendelea, hakuna kulaza damu kabisa. Wakati msanii wenu anagombana na wanawake, msanii wetu sisi anapiga pesa kila kukicha. Umeona bwana, huyu ni shabiki wa Harmonize kabisa pure. Ameandika hivyo kwamba wakati huku Diamond anagombana na wanawake, yeye huku msanii wao huku Harmonize yeye ndo kwanza anazidi kutengeneza fedha. Na of course hizi show bwana ni mpunga huu. Ushaelewa eh? Yaani huu ni mpunga hapa Harmonize anavuta. Hatujajua ni kiasi gani, lakini ni hela nzuri. Inavyoonekana ni hela nzuri kwa sababu Harmonize anapenda sana kuna vitu tunajua kwamba Harmonize anapenda kufanya, lakini sasa hivi amekuwa locked in, amekuwa focused zaidi na hii tour yake. It means kwamba kuna hela nzuri anaipata, ndio maana ameamua atulie afanye show. Okay, kuna mtu hapa ameandika kwamba amesema kwamba bwana, sasa hizo hela za show za Konde ni hafikii hata kwa Wasafi Bet. Ameandika hivyo kwa ndio bwana, always Konde, kuna nyimbo zingine huaga hazisikiki, ila huyu mkaka mwenye style yake, huyu mkaka na style yake ya kipekee katika mziki hapa Tanzania. Wimbo wake huaga nasikiliza hata mara 10. Kwa ndio anasema bwana, meneja wa wasemaji, meneja wa wasemaji, kwani unasemaje? Kwa ndio anasema bwana da, bwana kweli Harmonize apoe. Bwana, hizo ni comment tu za wadau mbili tatu tumezipitia hapo kutokana na hiyo habari ambayo imesambaa. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.